Jeshi la ulinzi la Israel limetangaza kuwa wanajeshi wake watano waliuawa na wengine 14 kujeruhiwa usiku wa Jumatatu, Julai 7 mwaka 2025 katika shambulio la bomu la kujificha kando ya barabara huko Beit Hanun, kaskazini mwa ukanda wa GAZA. Shambulio hilo lilitokea majira ya saa 4 usiku kwa saa za GAZA, wakati wanajeshi walipokuwa wakitekeleza operesheni ardhini katika eneo hilo. IDF imetaja majina ya wanajeshi waliopoteza maisha kuwa ni Sergeant Mary Shimon Amar mwenye miaka 20 kutoka Jerusalem, Moshe Nisim Frech mwenye umri wa miaka 20 kutoka Jerusalem, Sergeant Noam Ahron kutoka Jerusalem, Sergeant Moshe Nol mwenye miaka 21 kutoka Beit Shemesh, First Class Sergeant Benjamin Aslin kutoka Haifa. Wanajeshi wanne wa kwanza walikuwa katika kikosi cha Phil Nathan Yehuda, wakati Aslin alikuwa katika brigade ya kaskazini ya GAZA. Kwa mujibu wa uchunguzi wa awali wa IDF, wanajeshi waliokuwa wakitembea kwa miguu walilengwa na bomu kando ya barabara lililopandikizwa na wapiganaji wa kundi la HAMAS. Bomu hilo liliripuka ghafla wakati kikosi hicho cha infantry kilipokuwa katikati ya operesheni za ardhini. Baada ya mlipuko huo, majeshi ya Israel yalipigwa risasi wakati wa juhudi za kuwaokoa waliokuwa wamejeruhiwa. Kati ya wanajeshi 14 waliojeruhiwa, wawili wameripotiwa kuwa katika hali mbaya zaidi. Eneo hilo lililoshambuliwa lilikuwa tayari limelengwa na mashambulizi ya anga kabla wanajeshi kuanza operesheni, lakini bado lilikuwa na upinzani mkali kutoka kwa wapiganaji waliobaki kujificha. Batalioni ya Netzah Yehuda ilihusika katika operesheni hiyo mpya ya kijeshi iliyozinduliwa Jumamosi iliyopita kwa kushirikiana na brigade ya akiba ya Patropas ya 646 chini ya usimamizi wa brigade ya kaskazini ya GAZA. Lengo la operesheni hiyo ni kuwasaka wapiganaji wa HAMAS waliobaki kujificha katika mji huo ambao uko karibu na mpaka wa Israel, karibu na jiji la Sderot. IDF imerudi mara kadhaa Beit Hanoun tangu mwanzo wa vita dhidi ya HAMAS, lakini imekuwa ikiondoka baada ya wiki kadhaa kila mara. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni kutoka maafisa wa Israel, operesheni za sasa zinalenga kuweka udhibiti wa muda mrefu wa maeneo yanayotekwa ndani ya GAZA. Jeshi la Israel limesema sasa linadhibiti takribani 70% ya ukanda wa GAZA. Kikosi hiki kilianzishwa mwaka 1999 kwa ajili ya wanajeshi wa kidini, hasa kutoka jamii ya Waharedi na Wazayuni wa kidini, kikitoa mazingira ya huduma ya kijeshi yanayokubaliana na maisha ya kidini na wanachama wake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akiwa mjini Washington ametoa rambirambi kwa familia za marehemu na kuwatia moyo majeruhi, akisema ni asubuhi yenye uchungu mkubwa. Watu wote wa Israel tunainamisha vichwa na kuomboleza vifo vya mashujaa wetu waliotoa maisha yao katika mapambano ya kumshinda HAMAS na kuwaokoa mateka wetu wote. Tunaikumbatia familia ya kila mmoja wao na kuwaombea waliopata majeraha wapone haraka. Tangu kuanza kwa mashambulizi ya ardhini GAZA, wanajeshi 449 wa Israel wameuawa. Wengi wao waliuawa kwa mabomu yaliyotegwa barabarani au majumbani na HAMAS, ikiwemo tukio la Juni 24 ambapo wanajeshi 7 wa kikosi cha wahandisi wa vita waliuawa mjini Khan Yunis baada ya bomu kurushwa kwenye gari lao la kivita. Shambulio la Beit Hanoun ni ishara nyingine ya changamoto kubwa zinazoikabili IDF katika kujaribu kuangamiza ngome za HAMAS, huku upinzani wa kivita ukiendelea kuwa mkali hata baada ya miezi kadhaa ya mapigano.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.